Ngorongoro yetu.
Moja Moja Records.
Ndugu wananchi, hebu naomba tutumie dakika 5 hivi tusogee hapa tupate elimu. Baadaye wale waliokamilisha vigezo tuweze kuwagawia vitambulisho vyao, alafu tutawanyike tuendelee na biashara na mambo mengine. Elimu hapa inatolewa bure. Kwa hiyo mimi ningewaomba wote tuje tupate uelewa, kwa sababu zoezi hili ni la muhimu sana. Ndugu wananchi, leo hapa hatutoi hotuba, tunatekeleza maelekezo, maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ambaye kwa mapenzi makubwa baada ya kuona wananchi wake wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo, wamachinga wanahangaika wakiwa wanafukuzwa, wanasumbuliwa wakati mwingine, na wanatakiwa na vyombo mbalimbali vya dola waonyeshe leseni za kufanyia biashara, na wakati mwingine wanafukuzwa katika maeneo ya kufanyia biashara. Moja kwenda mwingine, hatuna duka, lakini tunajitafutia vipato kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Akasema hawa wasilipishwe kwanza kodi, hawa wasilipishwe kwanza. Sasa tutawezaje kumjua mfanyabiashara ambaye atapaswa kulipa kodi kule mamlaka ya mapato TRA na hawa wafanyabiashara wadogo ambao hawatakiwi kulipa kodi? Akaamua akasema, mfanyabiashara yoyote ambaye anajitafutia kipato wala hana duka wala hana mradi, huyu anatafuta tu fedha ndogo za kuendesha maisha yake. Kwa hivyo kama mapato yake kwa mwaka hayazidi milioni 4, hayazidi milioni 4. Wengine wanaweza hata ukatafsiri ukasema kama mtaji wako hata ufiki kiwango hicho, huyu tumtambue ili asamehewe kutolipa kodi na mamlaka nyingine yoyote. Na hapa tuelewane vizuri, hata halmashauri yetu ukishajulikana kwamba wewe ni mfanyabiashara mdogo ukapatiwa kitambulisho, wewe hutalipa chochote. Wewe fanya biashara yako. Kama eneo lako la kufanyia biashara ni chafu, safisha hilo eneo, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Hivi wala havikutengenezwa hapa wilayani wala mkoani, amevitengeneza mwenyewe. Akasema kila mfanyabiashara mdogo, kuna wale tunawaita wamachinga, kuna mama ntilie au mama lishe, na wengine wanauza shanga. Hao wadogo hao wakapatiwe vitambulisho hivi hapa. Wote wanaofanya biashara Lakini hawana vitambulisho hivi, maana yake watakutana na mtu wazungu wanamuita taxman. Huyo ni mtu wa mamlaka ya mapato kutoka TRA. Yeye atawapa namba ya utambulisho wa mlipa kodi na watakuwa wanalipa kodi ya mapato kule mamlaka ya mapato TRA. Hiki kimeandikwa hivi: kitambulisho cha mjasiriamali mdogo kimetolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Sasa hebu angalia, yaani hiki kitatumiwa na TRA kujua kwamba wewe ni mjasiriamali mdogo, kwa hiyo wasikutoze ile kodi. Tumeelewana hapo? Wanaotumia ni nani? TRA, kukutambua kwamba wewe ni mjasiriamali mdogo. Ni watu 22, lakini najua wengine wameshajiandikisha pale, wao tutaendelea kuwapa hata baada ya kufanya zoezi hili. Kwa hiyo wale ambao tayari wameshalipia wakaribie hapa tuwakabidhi, tumkabidhi hicho kitambulisho.
Mtu wa kwanza basi kwenye zoezi hili anaitwa Naro M. Naro.
Kabidhi kitambulisho chake. Lakini bwana, hii kamba tumekupendelea. Huyu wa kwanza tumemnunulia na hii kamba, tumemwekea na kasa, hakiloi hata mvua, na mtamwona atakavyopendeza. Huyu tumempendelea maana ndio wa kwanza kujiandikisha ndani ya wilaya yetu. Hongera sana. Haya, huyu wewe kafanye biashara zako sasa, usisumbuliwe na mtu yeyote wala usidaiwe na mtu yeyote kingine. Hawa ndio watu wa Magufuli waliyemwelewa rais anataka nini, ndio hawa. Sisi wengine tusikilize maelezo, tukielewa tutakuja. Huyu mzee na umri wake amemwelewa. Sasa mama kama ile. Haya, asante sana. Karibu kadi yako hii namba 502, wewe onyeshe wajue ni yako. Hiyo ni yako, kafanye biashara yako wala mtu asikusumbue. Na isipotee hiyo. Maana ikipotea sasa itakuwa tabu. Watatu ni Bibiana Gurti. Tuendelee kwanza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, aendelee kuturahisishia, kutuondolea ugumu katika maisha. Na hii ni njia moja tu imeanza, huenda kesho akatuletea kitu kingine kizuri zaidi. Na mimi naamini atafanya hivyo kwa sababu anawajali wananchi wake wanyonge, wale wa hali ya chini. Baada ya kusema hayo, sisi tumemaliza, lakini tunaendelea kuandikisha hapa na kuendelea kutoa vitambulisho. Kesho wajiandae watu wa Soitsambu na kila kwenye mnada. Nimesema katika wiki mzima tutazunguka pale. Baada ya kumaliza minada, mzunguko wa minada, kama vitakuwa vimebaki vitakuwepo pale halmashauri. Kama vitakuwa vimeisha, basi bahati mbaya ujiandae kulipa kodi kule mamlaka ya mapato. Asanteni sana na karibuni, tuendelee kujiandikisha hapa. Karibuni sana.